Wakenya hasa wale ambao walifunga biashara zao za usiku wamepokea ujumbe wa kuondolewa kwa kafyu kwa furaha. Tusikilize baadhi ya maoni kutoka sehemu tofauti tofauti.
Leo ni katika kusikia furaha kusikia kafyu imeondolewa, kwa sababu ilikuwa biashara zimeathirika, hasa za mahoteli usiku. Ilikuwa tumezoea tukitoka usiku tukikaa kwa hoteli tukiagizia chipsi, tukiagizia kuku, tukila, na wao wenye hoteli wakifaidika na sisi.
Na pia tunaomba sana kwamba wale local tourist, wale wenye kutoka Nairobi, wenye kutoka bara, waje wamiminike kwa sana hapa Mombasa. Tunataka waje kwa mahoteli yetu, waje kwa biashara zetu zipate kuinuka na pia kuwe na mzunguko wa pesa wa kutosha.
Tumekuwa tukihangaika kwa sababu ya kusafirisha chakula.
Kwa vile amefungwa kafyu, afadhali tutakuwa tunapata pesa. Pesa ilikuwa imepotea, tunafanya kazi lakini hatuoni mapato yetu vizuri.
I work in hotel industry. We find a big challenge because most of our clients always come to work at night, but due to curfew, we were unable to get all clients as planned. So we thank the president very much.
Ambao kafyu ilikuwa imetufinyilia kibiashara. Wafanyikazi tulikuwa tumefuta, tulikuwa tukifanya disco kidogo, hiyo yote ilikuwa imeondolewa na sasa tumeona imerudi.
Kwa kupata doo mchana ilikuwa shida. Sasa tuking'ang'ana kufanya kazi usiku, askari ndo wao wanatufuata. So tunataka kushukuru president sana kwa vile ametoa hiyo curfew.
So kuteseka kwetu hata president mwenyewe ameona, na kwa kuwa ameona, tunaomba watu wetu pia wawe watu ambaye wanatii sheria.
Kuondolewa kwa hii curfew imekuwa ni muhimu sana kwa wakazi wa Kabarnet and I think going forward we actually expect economy ya hii town ikuje juu.
This decision has been long overdue. My work involves traveling at night, and I'm grateful that the president has seen it wise to lift the curfew.
Vitu zingine tulikuwa tunahitaji bado hazifiki, wengine inachelewanga kutoka mahali inatoka. Sasa hii tunakurudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu na wewe pia venye umetuhurumia maslahi ya watu wa biashara.
Ni watu wa kusafiri pamoja na ile wamama ambayo wanajifungua usiku, pamoja na wale ambaye walikuwa wanafanya biashara sasa watafanya mpaka usiku, wakati ile wakichoka tu ndo wanaenda nyumbani.
Kazi ilikuwa shida, na saa hii alhamdulillah, wamama wa chai, wale wa mboga, wale wa kuuzauza mafuta taa, nafikiri wataenjoy hiyo kafyu ambao serikali imeondoa.
Inaenda kuimarika na niko na imani ya kwamba biashara itanawiri na maisha inaenda kuleta utofauti.
Yenye imetolewa sasa tunaona ni italeta maendeleo katika umuji. Mimi kama hasla wa kuuza manguo naona biashara itaendelea vizuri.
Biashara vimekwanga, tunaanza kama mahindi tunaanza saa ya jioni, tunafunga mapema. Saa hii sasa tutachoma mahindi ila hakuna.
So imetuadhiri, lakini kama vile rais amefanya hivi kidogo tutafanya biashara, kwa sababu license pia tumekuwa na shida ya license. Serikali inakata license zote na sisi tunaendelea biashara, lakini hatufanyi hiyo time vile inatakana. License tumelipia pesa yote.
Sasa unajua mashare ya paa inakuja masaa, ikifika saa 1 unakuja unaambiwa masaa imefika saa 1, lakini vile rais ametoa hiyo curfew, at least tutafanya paka masaa yake, na sisi tunataka tujenge hii nini.
Naam, lakini cha kuzingatia ni kwamba corona bado ipo japo kafyu imeondolewa.